Kwa hiyo hatua inayofuata sasa ni Jukwaa la Wahariri Tanzania kwa kushirikiana na wadau tunaendelea kutafuta fursa ya kuzungumza na serikali, ili tukipata hiyo fursa ya kuzungumza na serikali, kanuni zitungwe. Maafisa wa serikali wanaoshughulika na swala la kutunga kanuni mara kadhaa wametuambia kwamba mchakato unaendelea, lakini tunasema mchakato usiendelee bila ukomo, na tukasema wanahabari sasa wajue ni hatua ipi inayofuata. Kwa hiyo kanuni, kwa mfano, moja ya kanuni ambayo tunaomba ifanyiwe marekebisho ni kanuni ya utoaji wa press card. Kwa kawaida tunapokea press card au vitambulisho vya wanahabari mara moja kila mwaka. Tunabadilisha vitambulisho. Tumebadilisha mpaka rangi zimebadilika, zimeisha. Kwa hiyo katika hali hiyo, hilo ni moja ya maeneo ambayo tunakwenda kuzungumza na serikali kuomba kwamba press card ziwe zinatolewa kila baada ya miaka 5 kwenda juu. Sheria hii ikianza kufanya kazi ambayo inaweka misingi ya kitaaluma, mwandishi wa habari atakuwa na haki, na hapa nisisitize kidogo, atakuwa na haki ya kumfungulia kesi mtu ambaye anakataa kumpa habari. Na hili nitapenda tutoe mifano michache katika siku za karibuni kwamba baadhi ya watu wanajifanya wenyewe, unawaandikia maswali hawajibu. Kwa hiyo kuna kesi zinakaribia kuiva, tumeziandaa ili watu wajue kwamba kumbe naweza kushtakiwa kwa kutotoa habari. Maana wenyewe wanafikiri kwamba akisema stoi imeisha. Kwa hiyo tujiandae, tutaanza kufanya kazi kitaaluma. Tumeshuhudia haya yakitokea katika nchi zetu, nchi zilizoendelea, na kwa vile sheria yetu sasa imetupa hiyo fursa, hawa vyanzo vya habari ambao wanakataa kutoa habari na wajiandae kwamba watakwenda mahakamani. Lakini uhalisia unafahamika kwamba vyombo vya habari vina hali ngumu kiuchumi, na hii hali ngumu hatujidhalilishi kwa kusema ukweli. Tuna hali ngumu kiuchumi. Matokeo yake waajiri wengi wanashindwa kuwalipa waandishi wao kwa wakati. Waajiri wengi wanashindwa kulipa bima za afya kwa waandishi. Waajiri wengi wanashindwa kulipa michango ya hifadhi ya jamii kwa waandishi. Na swala hili si la kunyamazia, kwa maana ya kwamba mtu leo, nyie wengi ni vijana hapa, mnapokuwa mkifanya kazi mtafika huu umri wa miaka 50, 60, na of course ukifika 55 kwenda 60 ni muda wa kustaafu. Sasa nguvu unayoitumia sasa, lazima uwe na kinga mbele ya safari, kwamba uwe unachangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii pale utakapokuwa umestaafu, angalau uendelee kupata pato fulani litakalokuwezesha kuendesha maisha. Sasa hili ni eneo ambalo tunataka kanuni ikae vizuri sana, waajiri wabanwe kuwa na utaratibu wa kuwalipia michango hii ya hifadhi ya jamii waandishi wao, kwa sababu haipendezi. Kuna waandishi tunawaona ambao wamefikisha miaka 60, 70, kwa kweli wanaishi maisha ambayo tusingependa kuona hata sisi yanatukuta.